King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana.
Karibu King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana, kila Jumapili kwa ibada zetu. Karibu King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana, kila Jumapili kwa ibada zetu.
Ambapo Yesu ni Bwana, tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center. Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme, King of Kings, Bereka Worship Center. Oh,
King of Kings, Bereka Worship Center.
Deep heavenly, King of Kings, Bereka Worship Center.
Hapa kuna upendo,
Roho wako Mtakatifu akashuka na
hapa kuna nguvu.
Maana wewe ni Mungu.
Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni asubuhi iliyo njema ambayo Bwana ameifanya kwako wewe na mimi, tukaingia malangoni pake asubuhi ya leo ili tukaweze kumpa ibada na kusikia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kushukuru kwa ajili ya wazazi wangu ambao wamenipa nafasi siku ya leo nikaongee na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi ninaongea, bali ni Roho Mtakatifu anayeongea. Bwana asifiwe. Neno la Mungu kutoka Luka 7 kuanzia 11. Luka 7 kuanzia 11 hadi 15.
Luka Mtakatifu 7 kuanzia 11. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti amechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeleta Bwana Yesu aliye hai, yule ambaye ni mfalme wa wafalme, yule ambaye ni Mungu wa miungu, ambaye nimekuletea mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana Yesu ambaye si mwanadamu, ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, ambaye anaondoa huzuni ambayo mwanadamu hawezi kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana Yesu ambaye akiingia mahali ambapo mambo yameshindikana, Asifiwe. Ndiposa ninasema ya kwamba Yesu akiingia mahali ambapo vitu zimeharibika zinatengenezwa, mahali ambapo hakuna tumaini, tumaini linapatikana, kwa maana akiingia mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, Yesu alipoingia kwenye lango alimuona huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamuona. Kwa hivyo hata wewe katika hiyo hali ambayo ngumu, Yesu ameiona. Kumbe ukiwa katika hali ngumu, ukiwa katika matatizo, ukiwa katika kudharauliwa, kitu ya kwanza kumbe Yesu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yesu akaingia kwenye lango na akaona huyu mama. Bwana asifiwe. Yesu akaingia kwenye lango na akaona huyu mama. Wakati alimuona, alimuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Alimuona na kwa sababu yeye amejaa neema na rehema, akamuhurumia. Vile alivyomuona akigaga, vile alivyomuona akilia, vile alivyomuona akihurumisha, akilia kwa machungu, anasema mimi yangu imeisha, sasa mimi nitaenda wapi? Nimefika kwa ukuta, tegemeo langu limeisha, mimi nitaenda wapi? Lakini Yesu akafika na akamuhurumia mpendwa. Hata nawe mchana wa leo Yesu amekuona na anakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Alipomhurumia akamsongea karibu, akaenda akamwambia mama, nyamaza usilie. Bwana Yesu asifiwe. Alimsongea akamwambia mama, nyamaza usilie. Akampembeleza akamwambia, mimi mwenyewe nimefika, nyamaza mwanangu usilie, nyamaza mwanangu usilie, nyamaza mwanangu usilie, nimefika, nyamaza, tulia, usiendelee kulia. Alipomwambia nyamaze, akasonga kwenye jeneza. Wenye walikuwa wamebeba mwili wakaweka chini. Walipomuona waliona hapa mambo sio kawaida. Mambo inabadilika. Ameona mwenye nguvu amefika, Mungu mwenye uzima mwenyewe amefika. Akafika akaweka chini mwili. Bwana Yesu akaguza. Baada ya kuhurumia, baada ya kumbembeleza, akakuja sasa akaguza jeneza. Hiyo hali ambayo imekusonga, ambayo inakusukuma, ambayo imekusumbua muda mrefu, Bwana Yesu ameiona, amekuja kuigusa mpendwa. Bwana Yesu ameona hiyo hali, amekuja kuigusa. Alipogusa jeneza, wenye walikuwa wamebeba jeneza wakaliweka chini, wakaweka chini jeneza. Bwana Yesu akasema, akamwambia kijana ambaye ni maiti, akamwambia inuka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia maiti inuka. Maiti ikainuka. Maiti ikakuwa mtu mzima sasa. Uzima umeingia ndani mwake. Yeye si maiti tena. Yeye akakuwa mtu mzima. Furaha ikapatikana. Mambo yakakeuka. Hayakubakia sawia. Sherehe zilizokuwa za huzuni zikabadilika zikakuwa za furaha. Furaha ikaingia ndani ya watu. Mambo yakabadilika. Waliokuwa wanasema sasa utaendea wapi? Wakanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu aliingia akainua kijana akampea mwana mamake.
Sherehe za pilau zikabadilika zikakuwa furaha. Uchungu ulibadilika ukakuwa furaha. Nami naongea na wewe mchana wa leo mpendwa, ambaye uko mahali hapa asubuhi ya leo, ambaye unanisikia asubuhi ya leo, sijui ni hali gani ambayo imekukumba asubuhi ya leo, sijui ni hali gani ambayo imekukumba asubuhi ya leo, lakini Bwana Yesu ndio huyo amefika kwenye lango mpendwa. Bwana Yesu ndio huyo amefika kwenye lango. Sijui ni hali gani ambayo imekukumba, sijui umechekelewa kwa mchangani, sijui ni mateso gani yamekusumbua, sijui ni hali gani ambayo imekusukuma imekufikisha kwa ukuta. Unasema hapa mimi siwezi, hapa penye nimefika sitaweza mimi, hapa penye nimefika siwezi. Bwana Yesu ndio huyo amefika mahali hapa, ako tayari kutatua shida zako. Yule ambaye akiingia mahali anabadilisha mambo, ndio huyo amefika kwa mahali hapa, ako tayari kubadilisha hali zako, ako anabadilisha machungu uliyo nayo, anabadilisha machungu uliyo nayo ndani ya moyo wako, anabadilisha machungu uliyo nayo ndani ya moyo wako, anakupa furaha. Bwana Yesu anakupa furaha asubuhi ya leo. Nasema Bwana Yesu anakupa furaha asubuhi ya leo. Nasema Bwana Yesu anakupa furaha asubuhi ya leo mpendwa. Wewe mwenyewe ndio unajua. Sijui ni hali ya school fees ndio inakusumbua asubuhi ya leo. Wamefungua shule, mtoto hajaenda shule kwa sababu hauna fedha. Bwana Yesu anabadilisha, anabadilisha hiyo hali. Sijui fedha ziko zinatoka wapi mpendwa, mtoto akanaenda shule. Usilie, usinung'unike. Bwana Yesu amefika, amekuja na ujumbe mzuri, anakuja kubadilisha hali. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni hali ya ndoa, umefikia mwisho. Kama ni kuvumilia, umemvumilia mpendwa. Kama ni kulia, umelia mpendwa, haujaona mabadiliko. Hata leo umekuja tu kanisani ukisema ninafika tu, nikitoka kanisani umeshapanga vitu uko unatoka, lakini nataka kuambia ya kwamba Bwana Yesu ndio yu mahali hapa, amefika kwenye lango mpendwa, akanabadilisha hiyo hali, akanabadilisha hiyo hali, hautaenda. Anabadilisha huyo mwanaume ambaye amekuwa kikwazo, akanambadilisha, akanambadilisha, akanambadilisha penye ako wakati huu, akanaguzwa na anabadilishwa. Unaporudi nyumbani, mambo yatakuwa shwari. Hutafikiria tena ya kwamba unaenda. Hiyo ni ndoa yako Mungu alikupea. Hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu mwenyewe ameona na amekuhurumia na ameshuka kukuguza, ameshuka kukuguza mpendwa, ameshuka kukuguza. Haitabakia sawia. Unapotoka mahali hapa mchana wa leo, hautabakia sawia. Ndoa yako haitabakia sawia mpendwa. Wewe ni mama mjane, umesumbuliwa kwa shamba, mashemeji kweli wanakusumbua, wanakuona mume vile alikufa, wamechukua kwa advantage. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anaingia kubadilisha. Yeye ambaye akiingia mahali mambo yanabadilika, anaingia anabadilisha. Yeye ni Mungu wa kubadilisha. Anapoingia mahali mambo yanabadilika. Anapoingia mahali mambo yanabadilika. Anapoingia mahali mambo yanabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mwisho, umepoteza tumaini, labda umegonjeka, umegonjeka, huoni, yani umeona tu kifo, umefikia kiwango cha kifo, lakini Bwana Yesu amefika mahali hapa. Ndio huyu mwenye yuko kwenye lango, amekuja kubadilisha hali. Mpendwa, anasema usilie. Bwana Yesu anasema usilie. Yeye amefika kubadilisha hali, yeye amefika kubadilisha mambo, yeye amefika kukushika mkono, yeye amefika kukupanguza macho. Usilie mpendwa, anabadilisha, anabadilisha. Bwana Yesu anabadilisha, Bwana Yesu anabadilisha, Bwana Yesu anabadilisha. Usilie hata kama mambo yamekuwa kiasi gani, mpendwa, simama imara, maana Bwana Yesu ndiye huyo amefika, ako kwenye lango, anakusaidia, anakuhurumia, anakuangalia, anasema mwanangu anateseka, anakuangalia, anasema mwanangu analia. Mie wacha mimi mwenyewe nikute, wacha mimi mwenyewe nifike, nikupanguze machozi, nikutulize, nikutulize na nibadilishe hali. Kwa hivyo jipe moyo mpendwa, jipe moyo mchana wa leo, maana Bwana Yesu ndio huyo amefika, na hautoki mahali hapa bure, hautoki mahali hapa bure mpendwa, hautoki mahali hapa bure. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu halikuja bure na haliwezi kumrudia bure, haliwezi kumrudia bure, lazima likatimize mapenzi yake. Iwe kwa ndoa, lazima mapenzi yake itatimizwa. Iwe ni school fees, iwe ni rent, imefika siku ya leo, leo ni tarehe 10, hauna hata namna, hauna hata hesabu yoyote, haujui utalipaje, na landlord naye amekuwa kikwazo, asubuhi kwa mlango, saa 7 kwa mlango, hata wewe mwenyewe hauna kitu cha kukula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu amefika. Naongea na mtu wa hiyo namna, yule ambaye amepoteza tumaini, yule ambaye amepoteza tumaini, yule ambaye amepoteza tumaini, yule ambaye amepoteza tumaini, nikisema ya kwamba tumaini liko, na ndio hili leo imefika, tumaini imefika. Usihangaike, usilie, tulia. Bwana Yesu wako ameingia na mambo hayatabakia sawia, na mambo hayatabakia sawia mpendwa, mambo yako hayatabakia sawia, mambo yako hayatabakia sawia. Yule ambaye anafanya mambo ambayo yaliyoshinda wanadamu kufanya, yale mambo ambayo yalishinda wazazi, yale mambo ambayo yalikushinda wewe mwenyewe, awe ni mtoto anasumbua, yeye anapoingia yale yaliyokushinda wewe, yeye anabadilisha, yeye anabadilisha mpendwa. Bwana Yesu anabadilisha. Naongea na mtu asubuhi ya leo ambaye amepoteza tumaini, ambaye amepoteza tumaini, ambaye amepoteza tumaini. Nakwambia mpendwa, tumaini liko. Nakwambia tumaini liko. Haijalishi uko naishi maisha gani siku ya leo, haijalishi ukoje siku ya leo, haijalishi ukoje siku ya leo, lakini kumbuka ya kwamba Anabadilisha hali. Bwana Yesu ni mwaminifu. Bwana Yesu kwetu yeye ndiye msaada. Bwana Yesu ndiye anatusaidia. Haijalishi ni maisha gani tunaishi, haijalishi ni hali gani tunapitia, haijalishi ni machozi tumelia kwa muda gani, haijalishi ni mateso tumeteseka kwa muda gani, lakini anapoingia mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Mpendwa, nasema mambo yanabadilika. Yeye akiingia mambo hayabaki sawia, yanabadilika. Na leo hii yako mahali hapa tayari kubadilisha hali zako, tayari kubadilisha mambo yako, tayari kukupangusa machozi, tayari kukuhurumia, tayari kukuhudumia. Usikufe moyo mpendwa, Yesu yuko mahali hapa na anakutendea leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame kwa miguu yako, pea watu watatu high five. Waambie nimekaribia lango, na hili lango ni lango la baraka. Nimekaribia lango, kama sijashika pesa mwezi huu, nimekaribia lango la kukamata na nimeafikia kwenye lango. Kama mtu akupei high five, jiambie wewe mwenyewe ya kwamba nimekaribia lango, nimekaribia lango, nimekaribia lango, nimekaribia lango, nimekaribia lango. Nimeona wengine wakiendesha magari, hata mimi nimekaribia lango, hata mimi nimekaribia lango, hata mimi nimekaribia lango. Upe tena mwenzako high five, mwambie nimekaribia, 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 nimekaribia. Nenda kwa mtu ambaye yuko na plot, mwambie congratulations kwa kununua plot, lakini hata mimi nimekaribia lango hivi very soon ninanunua lango pia, maana nimekaribia lango la baraka, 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 lango la baraka. Na katika mwezi huu wa tano, mtu afikie mlango wake, mtu afikie mlango wake, mtu afikie mlango wake, mtu afikie mlango wake, mtu afikie mlango wake. Huu mwezi usikupite wewe, huu mwezi usikupite wewe, huu mwezi usikupite wewe, huu mwezi usikupite wewe. Wacha nikutolee unabii tena ya kwamba mwezi huu wa tano Waseme niko ndani. Kuna mtu kwenye ibada hii walikuwa wanakusukuma utoke kwa soko, wanakusukuma utoke kwa shamba, wanakusukuma utoke kwa ndoa, wanakusukuma utoke kwa huduma, wanakusukuma utoke kwa kwaya, wanakusukuma. Sema sitoki nje. Naamini huyo mtu hata kama alikuwa amekufa, lakini alikuwa anajiambia in the spirit, sitoki nje kama maiti, maana ninaamini Yesu yuko, naamini Yesu yuko na Yesu anakuja. Wacha nitolee watu watatu unabii kwenye ibada hii, hautatoka nje, hautatoka ukiwa maiti, hautatoka nje, hautatoka nje. Waliua ndugu zako, wakaua dada zako, na sasa wanakusukuma wewe, wanataka utoke nje. Sema mara tatu, sitatoka nje, sitatoka nje, sitatoka nje. Kile ambacho Bwana amekusudia ndani ya maisha yangu lazima. Sijui kama kuna mtu anasikia vizuri vile mimi nasikia. Yesu akafika akasimamisha shughuli, akasimamisha shughuli. Leo baada ya ibada hii unaenda kukutana na maadui zako, shughuli zao zimesimama, shughuli zao zimesimama. Mtu anipate, kama hauna adui unaweza kaa chini. Naongea na watu walio na maadui, maadui kwa shamba, maadui kwa ploti yako, maadui kwa ndoa yako, maadui kwa hiyo maisha, maadui kwa biashara, maadui kwa huduma, maadui kila mahali, maadui ukiamuka, maadui ukilala, maadui ukitembea, maadui kwa kazi. Bwana ananena na wewe, anasema baada ya ibada unaenda kukutana nao, shughuli zao zimesimama, akili zao zimesimama, mipango yao imesimama, hawana pa kuendea. Bwana amenyamazisha, Bwana amenyamazisha, Bwana amenyamazisha, Bwana amenyamazisha, Bwana amenyamazisha, Bwana amewanyamazisha, Bwana amesimamisha, hawataendelea na mipango yao wamekupangia, lakini haitaendelea. Sema haitaendelea, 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 sema haitaendelea. Ndiyo mipango yao haitaendelea, ndiyo mipango yao haitaendelea, mipango ya magonjwa haitaendelea, ya kukufilisisha haitaendelea, ya kukuua haitaendelea. Hautakufa wewe, hautakufa wewe, haitaendelea, haitaendelea. Wamesimamishwa, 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 wamesimamishwa. Police check. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kwa safari, unakutana na trafiki, anainua mkono, anasimamisha gari, masani ya polisi check. Wanaanza kucheki kutokea mbele ya gari mpaka kwa buti, kama kuna kitu chochote ndani ya hiyo gari ambayo haistahili, hata mwenye gari anakamatwa. Hiyo ndio inaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana amesimama kwenye kiti cha enzi, ameinua mkono wake. Lazima maadui zako wasimame, lazima maadui zako wasimame. Bwana anaenda haraka kukuharibia kazi, Bwana anaenda haraka kuharibu biashara yako, Bwana anaenda haraka kuharibu ndoa yako. Masaa yamefika, Bwana ameinua mkono, lazima wasimame. Sema simameni, lazima wasimame hao wachawi, lazima wasimame hao waganga, lazima wasimame na madawa zao na nyoka zao na vitu vyao, lazima.
Ni practical gospel. We preach na mnaona kwa matendo. Nasema kuna mtu hapa unaenda kupata jamaa amesimama kwa geti, amechanganyikiwa, maana hii magnet inamkamata. Kama kuna chochote huwa anatenda kwa boma lako, leo ndio siku ya kuwapata, leo ndio siku ya kuwapata. Hii injili si ya kila mtu. Kuna mtu mmoja tu ndani ya ibada hii unaenda kupata, labda ni ndugu yako, labda ni mtu wa kwenu, lakini amekufanyianga mabaya, unaenda kumpata na umukamate leo. Hatuhubirini injili na inaenda bure. Kuna wakati pasta alisimama hapa akasema, baada ya hii ibada na masaa haya ya saa 7, natuma adui wako mahali popote alipo akamatwe na akufe. Saa 7 I marked. Tulienda matanga saa 7, huyo jamaa alikuwa amekufa. Tukaangalia kwa saa, saa 7 ya Jumapili ndio huyo jamaa alikufa. Injili ya haya madhabahu haicheki na maadui, haicheki na wachawi, haifanyi mzaha. Nasema unaenda kuwapata, unaenda kuwapata. Angalia masaa vizuri, unaenda kuwapata. Maana shughuli zao zimesimamishwa. Baada ya kusimamisha, Yesu akasema, kijana inuka. Na Mungu ainue mtu kwenye ibada hii. Wacha niseme tena, na Mungu ainue mtu, na iwe ni wewe, na iwe ni wewe, na iwe ni wewe, na iwe ni wewe tu, na iwe ni wewe unainuliwa. Waliokuwa wamekuua, waliokuwa wameua biashara, wameua huduma, wameua maombi, imekuwa ni maiti. Waambie ninainuliwa tena, ninainuliwa tena. Roho ya kuinuka iingie ndani mwako, roho ya kuinuka iingie ndani mwako, roho ya kuinuka iingie ndani mwako, roho ya kuinuka iingie ndani mwako. Inuka, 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 inuka. Mungu na akuinue mpaka ujishangae. Ambia mwenye umesimama na yeye, Mungu akuinue mpaka ujishangae. Ambia wa nyuma, Mungu akuinue mpaka ujishangae. Ambia tena mwingine, Mungu akuinue mpaka ujishangae. Ambia yako tena mwingine, Mungu akuinue mpaka ambia yako tena mwingine, Mungu akuinue. Nikikutana na wewe next week uwe tofauti. Ambia yako mwingine, Mungu akuinue, maadui wajinyonge. Ambia yako mwingine, Mungu akuinue, maadui zako waokoke. Ambia yako mwingine, Mungu akuinue, hata watu wa kwenu watafute Mungu wako. Ambia yako mwingine, Mungu akuinue, mpaka mama yako na mama yako aliyekuzaa wakusahau. Ambia yako mwingine, Mungu akuinue. Haleluya. Angalia mwenzako kwa uso, mwambie uinuke, uinuke. Ukiwa na pamoja na mimi kunyonga, unaelewa chenye nasema. Mwangalie tena kwa uso, mwambie unless kama hauna mafuta, lakini ukiwa na mafuta, ukiangalia mtu kwa macho unaona kitu ndani mwake. Hicho kitu chenye unaona kikomani kiinuke, kikomani kiinuke, kikomani kiinuke. Angalia mwenzako kwa macho uone chenye unaona na umwambie hicho kitu kiinuke.
Sema na habari hii ikaenea. Habari zako na zienee, habari zako zienee. Wacha Mungu akuinue mpaka watu wabebe ushuhuda wako, wakutangaze Chepkube, wakutangaze kwa ukoo, wakutangaze kwa mataifa. Sijui ninaambia nani? Sio wewe utajitangaza, sio wewe utajitangaza, sio wewe utajitangaza, sio wewe utajitangaza. Huyo shemeji yako ambaye anakusema saa hii ndiye atakumarket. Sikia, Roho Mungu ananiambia hivi, mwenye alikuwa anakuweka chini ndio unamwajiri kazi. Ngoja usikie. Mwenye alikuwa anasema huwezi kuwa MC, wanasema MC, MC, hata kwa president wameweka fitina, huyo ndio ninamwajiri apeleke habari zako mpaka kwa president na kazi ipatikane. Mtu aseme amen. The more enemies you have, the more marketable you are.
Maadui wenu ulio nao ndio watakuuza vinavyostahili.
Kama wako 1,000, watatembea kwa soko 1,000 wakitangaza habari zako.
The more enemies I have, the more marketable I am. Uliza mwenzako, mind introduce.
Kwa upumbavu wangu nilikuintroduce kwa ubaya, lakini mahali nilikuwa watu walipokea positively na wakasema kama huyu jamaa alistahimili hiyo, basi huyu ni mtumishi. Kuanzia leo sina tena business na maadui zangu, maana hao nimewaajiri. And the boss hawezi akalinganishwa na watumwa.
Nisiwahi kupata unabadilishana maneno na adui yako. Wewe ni boss, huyu ni mwajiri, wacha afanye kazi yake, kukumarket, wewe unasonga mbele. Asante Roho wa Mungu. Kuanzia leo hautaiona Pastor Emma ati namwambia nilisikia ukinisema. Hiyo ni kazi yako. Yako ni market. Sitawahi. Sasa market. Wewe ndio wamekuajiri kwa ajili. Maana Mungu anajua niko na kazi kubwa sana ambayo sina time ya kujimarket. Sasa ana create ofisi ya kunimarket, na mojawapo ni huyu adui anayekusimanga.
Singepata nafasi ya kukaa Chepkube na nijiuze na niseme nahubiri Injili na niseme vile najipenda. Sasa Mungu anasababisha jirani yako aende akae Chepkube idlers, idlers, na waanze kusema, umeona hao wenye wamevaa vitenge za kufanana, ati ni bibi na bwana, ati wanapendana, wanajifanya wanapendana, na mwenye unaambia akiangalia logically hao watu wanapendana kwa sababu wameshona.
Keep on marketing. Hey, asante Yesu. Kumbe sio nafasi yako na sio kazi yako kujimarket. Vaa vizuri ukikuja kanisani mpaka wafanyakazi wapatikane. Ni Roho wa Mungu ananifunulia tu saa hii ya kwamba hao ni wafanya kazi ambayo mbingu imeandika kwa ajili yako. There is a time behind. Nilikuwa nalala. Kuna watu hapa ni ushuhuda, siwezi enda deep. Nilikuwa nalala kwa nyumba yangu, lakini sijui kuna watu nje wananifanyia spy. Ona vile Mungu ni mkubwa. Walinzi wamejaa nje kwa upumbavu yao, wanaona wamekuja kuspy Pastor Emma. Kumbe Mungu amewaandika, enda mlinde mtumishi wangu. Mimi nang'orota ndani ya nyumba, macho na nje ananichunguza aone nani atatoka ndani ya nyumba ya Pastor Emma. Sikuwahi funuliwa hivi. Leo ndio Roho wa Mungu ananiambia hao ni wafanyikazi, wacha wafanye. Wewe lala. Asante. Asante.
Amen. Sifa na utukufu kwake Baba. Weka tu mikono yako pamoja kwa ajili ya Jehova. Amen. Tayari mtu amepona, tayari mtu amebarikiwa, tayari mtu ameinuliwa. Praise the living God. Narudia tena, tayari mtu amepona, tayari mtu amebarikiwa, tayari mtu ameinuliwa. Mtu hajanipata bado. Tayari mtu amepona, na kama hujapona, pona kwa jina la Yesu. Pona penye uko katika jina la Yesu. Funga tu macho yako, funga macho yako, funga macho yako, weka mkono wako mahali unaumia. Kwa hii ombi tu, kwa jina la Yesu, naamuru pepo na magonjwa out! Toka ndani ya tumbo, toka ndani ya kifua, toka wewe pepo, roho ya magonjwa, roho ya kuzimu, hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, hauna nafasi ndani mwake. Come out, you spirit. Come out! Nakuamuru kwa jina la Yesu, toka wewe pepo. Come out, you spirit. Come out, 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 spirit. Come out. Come out. Out. Toka na uachilie kwa jina lipitalo majina yote. Wewe ugonjwa, wewe ugonjwa lazima utatii jina la Yesu. Wewe ugonjwa lazima utatii hili jina. Limesimama tena kwa hili jina la Yesu. Ninaamuru kila magonjwa ndani mwako, ndani ya tumbo, ndani ya mifupa, ndani ya nyama, ndani ya miguu, ndani ya kifua. Sasa pona na uwe mzima. Kwisha.
Piga Yesu makofi. Pia imetendeka. Piga Yesu makofi. Kuna mtu amepona hapa. Piga Yesu makofi. Ah. Roho wa Mungu ananiambia na kuna mtu mwingine akitoka hapa akienda nyumbani, ugonjwa unamwachilia, uponyaji unaingia. Kuna mtu mwingine usiku wa manane, kesho akiamka, ugonjwa hataona tena. Receive, receive. Miracles. In the name of Jesus. Pata viti.
Oh, yeah. Karibu mahali pa ibada ambapo Yesu ni Bwana. Tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center.